Yanaendelea kumiminika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hebu shuhudia foreni ilivyokubwa kweli kweli kwa hivi sasa, mafuriko ya mashabiki wana Simba ambao leo wanakuja kwenye kilele cha siku ya Simba Day, ikiwa ni mapema kabisa, lakini mashabiki kwa namna ambavyo wamejitokeza mpaka hivi sasa, na ukiendelea kushuhudia hapo, I say ni balaa kubwa kweli kweli. Itakuwa hapa nje hali ya mashabiki wakiwa na vibe kubwa kwenda kushuhudia siku yao, siku ya Simba ni kubwa, wana furaha wakiwa wametinga uzi wao wa mnyama Simba. Wao wanasema wanataka kuhakikisha kile ambacho wamekifanya mwananchi juzi, basi wao wanaenda kumfundisha namna ya kufanya matukio kama haya ambayo yanafanyika. Wao wanasema ndo wa kwanza kuanzisha matukio ya namna hii wakiwa walianza toka mwaka 2009. Hii ni Simba Day ya 14 ambapo mzee Dalali yeye chini ya uongozi wake mwaka 2009 ndiyo ambaye alianzisha Simba Day. Yanga wana miaka miwili tu ya kufanya matukio ya namna hii. Kwa hiyo Simba wanasema wanawapa maelezo ya namna bora ya kufanya matukio kama hii. Kwa hivi sasa foleni kutoka uwanja wa geti la uwanja wa Uhuru mpaka kule mwisho kabisa kwenye mataa bado watu ni wengi sana ambao wanaendelea kufurika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ni kweli Simba watafundisha wenzao namna ya kujaza uwanja, japo upande wa pili wanasema kiingilio ambacho wao walikiweka kiliwafanya pengine kuwa na watu wachache zaidi, lakini ni kiingilio ambacho kimewapa pesa kubwa kuliko ambayo mnyama anaweza akaipata yeye leo, kwa sababu yeye kiingilio cha chini ni shilingi 5,000, wakati upande wa pili kiingilio cha chini ilikuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo wanasema kile kiingilio kinamfanya mtu mmoja abebe watu wawili, lakini mnyama anasema ni kama kuwatenga watu wengine, kwa sababu unapoweka kiingilio kikubwa unafanya watu wengine washindwe kuingia, hasa ukilinganisha hali ya maisha ambavyo ipo kwa hivi sasa. Wanasema maisha sio ya uchumi huu ambao wenyewe wanauweka wa kutaka watu wawe na pesa nyingi ya kuingia kushuhudia timu yao. Wanasema ni timu za watu wa hali ya chini. Unapoweka kiingilio kikubwa, basi unawafanya wengine washindwe kuingia. Ni kama vile unawatenga na kutaka mashabiki ambao wana pesa. Umesema?